Wakati huo ni tumefika mzani, sawa? Fika mzani nashuka, wakati naangalia watu wa mzani, kuja kutamaki gari ikawa imeshaanza kuwa bodi. Sawa. Kutoka pale mpaka kufika hapa ndo gari ikawa imezidi kupata moto. Gari ilikuwa na yani haijapata hitilafu ya system ya umeme ya gari labda kulipuka, ila hitilafu iliyotokea ni kwenye bodi kuwaka, kwa maana gari imezimwa na dereva, haijazima yenyewe hapa mpaka imefika hapa imeletwa na dereva, kwa hiyo imekuja imezimwa na dereva.
Mimi naitwa Gaspar Mwenga, ndio dereva. Chanzo kwa haraka haraka hatuwezi kujua chanzo ilikuwa ni nini, ila tu tulitoka tukawa tumesimama mzani hapo. Sasa dogo kama ameshuka mzani kutoa kadi, ndo baadaye anaambia moto unawaka. Mimi ikabidi nichukue hatua haraka haraka, nikatoa gari pale mzani na kuileta hapa. Kuileta hapa, kuna moto unatoka juu. Nyuma kwenye kibini hapo. Kwa hiyo jaribu kuzima na wananchi hapa kutoa mizigo hiyo, bado haikusaidia. Moto ukawa ni mkubwa sana na nguvu ilikuwa ni ndogo ya kuzima. Sasa huu moto siwezi kujua kwa haraka, maana huu moto umetokea nyuma nyuma kwenye bodi huku. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni shoti na ule moto. Kwa hiyo inawezekana ule moto labda ulikuwa umeanzia hapa, ulikuwa umeanza kuwaka huko chini, au imeanzia nyuma kabla mzani, au moto ukawa uko chini. Kwa hiyo ilipofika hapa ndo tukauona. Endapo tungeendelea kutembea maana ingeendelea kuwaka. Jitihada tulipata magari, baadhi ya magari yalisimama hapa tukapata fire kuzima. Na jamaa zetu wa sheli pale wakatusaidia kupata fire. Na kijiji waliokuwa jirani hao tukatoa mizigo. Kwa bahati mbaya moto ukawa ni mkubwa sana, kwa hiyo tukashindwa kuendelea kunani. Kikosi cha zimamoto tulijaribu kupiga simu kwa ule wakati, lakini haikufika kwa wakati, kuja kufika saa 12 asubuhi, wakati ile shida imetokea saa 10. Kwa hiyo changamoto ya zimamoto ilikuwa ni kubwa sana. Maana ingepata zimamoto kidogo tungeokoa baadhi ya vitu.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Patson Kadini. Kwa sasa nina kaimu kituo cha zimamoto na uokoaji wilaya ya Momba. Alfajiri ya leo tumepata taarifa kwamba kuna gari inaungua kama inavyoonekana hapa mbele. Baada ya kupata taarifa hizo, tumefika eneo la tukio kwa ajili ya kuanza kuuzima moto. Ufanisi kama mnavyoona hapa, mzigo bado unaendelea kupakuliwa kutolewa kwenye hili gari, kwamba moto wake inaonekana umeanzia mbele kwenye kibini ya gari chini. Kwa hiyo tunaendelea kuuzima moto wakati mzigo pia unaendelea kutolewa. Madhara yaliyotokea ni kwamba kuungua kwa sehemu ya gari pamoja na sehemu ya mzigo.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Janet Magomi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Songwe. Leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu 2021, majira ya alfajiri, maeneo ya mizani ya Mpemba ambayo ipo katika halmashauri ya Tunduma, gari namba T 887 CWN ambayo ni mali ya Mefamo, kampuni ya Mefamo, ililipuka na kuungua moto. Gari hiyo ilikuwa imebeba bidhaa mbalimbali. Chanzo bado hatujakijua, tunaendelea kukichunguza. Gari liliteketea kabisa, lakini hakuna madhara kwa binadamu. Lakini sisi jeshi la polisi tuliwahi mapema eneo hilo na kuhakikisha kuwa usalama wa magari mengine yaliyoko pembeni unaendelea kuwepo, na juhudi mbalimbali zilitumika kwa kuweza kuzima moto ule, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kusalia, yani ile mizigo iliyokuwepo ndani ya ile gari yote iliteketea.